Yes, uhali gani mwanamichezo? Karibu sana tuendelee kujuzana zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri katika upande wa kimichezo zaidi, na jambo kubwa ambalo leo nimeweza kuandalia ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Da Young Africans, na huyu tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, raia wa pale nchini Burkina Faso, na kama tunavyojua mchezaji huyu alijiunga na Da Young Africans akitokea kule nchini Ivory Coast kunako klabu ya ASEC Mimosas ya nchini humo. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na mchezaji huyo basi kuonekana kama msimu huu kiwango chake kimeweza kushuka isivyo kawaida, hali ambayo inapelekea mpaka hivi sasa mchezaji huyo ameweza kutupwa nje kunako kikosi cha timu ya taifa ambacho kitaenda kuchuana vikali dhidi ya Senegal, lakini pia dhidi ya Malawi. Na mimi taarifa zote zinazohusiana na mchezaji huyo ninazo hapa, lakini tu cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusihi tuweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo zaidi. Lakini ukisha subscribe basi ni kusihi uweze kuwasha notification on, kwa maana ninapokuwa naleta taarifa zote zile za kimichezo basi unakuwa unapata taarifa kwa uzuri zaidi. Bwana, kama tunavyojua Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao walijiunga na Da Young Africans wakitokea kule ASEC Mimosas kama mchezaji bora wa ligi kwa maana ya MVP wa ligi ya kule nchini Ivory Coast. Na mchezaji huyo baada pia ya kujiunga na Da Young Africans, tunakumbuka msimu uliopita ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vema sana hasa kunako ligi ya NBC kwa maana ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Lakini licha ya kufanya pia kwenye ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, lakini vile vile ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha performance kubwa sana hasa katika upande wa michezo ya kimataifa. Tunakumbuka pia hata kwenye mechi ambayo walitolewa na Mamelodi Sundowns kunako hatua ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa kwa maana ya CAF Champions League, Aziz Ki aliweza kufunga bao ambalo lilikuwa ni bao la kusawazisha, lakini bao hilo likaweza kukataliwa, lakini baada ya uchambuzi lilionekana ni bao halali. Lakini hali imekuwa tofauti kabisa kwa maana Aziz Ki yule wa msimu uliopita ambaye alikuwa mfungaji bora lakini pia alikuwa MVP kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, amekuwa ni tofauti kabisa na msimu huu mpaka hivi sasa kwenye michezo ambao Da Young Africans wamecheza kunako ligi kuu, tunajua kabisa Da Young Africans amefanikiwa kucheza michezo takribani 9 na akifanikiwa kushinda michezo 8 lakini akifungwa mchezo mmoja. Mpaka hivi sasa kwenye michezo hiyo Stephane Aziz Ki hajafanikiwa kuonesha kile kiwango ambacho alikionyesha msimu uliopita. Mpaka hivi sasa Aziz Ki amefanikiwa kufunga bao moja tu pekee, huku pia akitoa pasi za usaidizi kwa maana ya assist moja, na goli ambalo lilifunga pia ni goli ambalo lilikuwa ni la penalty, ambapo Da Young Africans walikuwa nyumbani pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Pamba kutokea kule jijini Mwanza. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezaji huyo baada ya kuonekana kwamba performance yake imeshuka kwa hali ya juu, ni kwamba mchezaji huyo pia ameweza kuondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa, na timu yake ya taifa kwa maana ya Burkina Faso inaenda kukipiga dhidi ya Senegal pamoja na Malawi. Licha ya kwamba tayari wamekwisha kufuzu, lakini mchezaji huyo ametemwa nje kwenye kikosi ambacho kitaiwakilisha Burkina Faso kwenye michezo ya kufuzu AFCON. Lakini beki ambaye ameitwa kwenye kikosi hicho ni beki ambaye anakipiga kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa tunamzungumzia Valentin Nouma ambaye alijiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea FC Lupopo ya kule nchini DRC Congo. Bwana wewe Una nini hasa au una mawazo gani au mtazamo kuhusiana na performance ya Stephane Aziz Ki mpaka hivi sasa? Lakini cha msingi kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, kama nilivyokuambia, unaweza kusubscribe na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini pia unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada.